Hii ni Afro Vibe and my name is Chidi, the director.
Vijana Power.
Hey, wameficha material bwana. Jina hivi, Kizz Daniel is still your favorite artist, right?
Yeah, he's still my favorite artist and he will always be.
So dunia nzima yeye ndo favorite artist,
Ndio favorite artist wangu.
hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. Naweza nikakuwa na wengine ndio, but that's number one. So
Nini kilicho ambacho yeye anacho wengine hawana?
hey, makubwa. Haiko kusema nini ambayo Kizz Daniel iko nayo yenye wengine hawana. No. You see, here's the thing that people don't understand. Acha kwanza nikuulize swali before nikujibu.
Okay. Ndio.
Mtu gani ambaye anakuinspire in life? Who's your inspiration? Who do you admire as a person?
Jesus.
Jesus ndio mwenye una admire na ndio mwenye alikuinspire.
Ndo ameniinspire ndio.
Okay, amekuinspire munjia gani?
Kwanza naona wewe umeamua kunioji, mimi ndo nakuhoji sasa. Wewe umegeuka kuwa mtangazaji sasa.
No, umesema mimi nitakujibu swali yako, lakini mbele nikujibu nataka uelewe kwa nini nitakujibu kinzi mimi nataka nikujibu.
Okay.
I want you to understand why I am going to answer you.
All right.
I'm going to give you the answer I'm going to give you. That way you understand, you know where I come from.
All right. Okay, twende kazi.
So, haujanijibu. How did Jesus inspire you?
Jesus, first of all, ameniinspire kuwa na kujiamini.
Kujiamini.
Yaani katika neno alilokuwa anakizungumza, alikuwa anazungumza kwa kujiamini kwa sababu anajua anachokizungumza. Alikuwa azungumzi kwa kukurupuka. Pia ni mtu ambaye alikuwa na lengo.
Okay.
Yaani alikuja duniani ana lengo. Ingawa alijaribiwa na watu na ibilisi, lakini haku give up kwa sababu alikuwa na target.
Na watu. Yeah. Okay.
Hicho ndo kilichonisababisha ama kinachonisababisha niseme
Jesus amekuinspire.
Jesus is so good. Ni mtu wa kufollow.
So, kwangu mimi naweza nikasema mtu ambaye ameni-inspire to be Gina. Yeah. Okay, thank you. Mtu ambaye ameni-inspire mimi to be Gina. Na nikiwaza tena niliwahi kusema kwenye hiyo interview yangu. Kizz Daniel ni yatima. Watu wengi hawaelewi. Kizz Daniel ni yatima.
Kwa hiyo ulimuonea huruma.
Sikumuonea huruma. Ni yatima, na kwenye uyatima wake mimi nimejifunza mambo mengi sana. Ndio tulikuwa wapenzi, lakini hatukuwa tu wapenzi wa kusema unaweza ukapenda mtu hamna jambo lolote lile, hamuongelee kuhusu kitu chochote kile, lakini tuliongelea kuhusu life. Una life like real real life. Hata nikiwa nikifanya kosa ananiambia hapa Gina, umefanya kosa. Unasikia? So ni mtu mwenye ameni-inspire kwa mambo ya kifamilia zaidi. Mtu ambaye ameni-inspire kwenye mambo ya career yangu. Mtu kwenye hii career yangu ni yeye ameiwashia moto sana. Kwa sababu alisema wewe ninaona una nyota fulani na ukifanya hivi najua utafika sehemu fulani. Unasikia, ni mtu ambaye alikuwa ananipush sana. Na nilikuwa kama vile mtu wa kupuuzia, ulikuwa unakutana na sirika sana. Na sirika anasema wewe, akaniambiaga tena hii mimi tena niirudilie, aliniambiaga hivi, wewe una mikono miwili, una miguu miwili, una macho mbili, unaweza, wewe sio kilema. Unaweza ukafanya lolote lile lenye unatakayo.
Absolutely.
Na uko young. Wazazi wako wafanye nini wakule matunda yako? Akaniambia unaona mimi nina hela lakini sina wazazi. But watu ambao wanakulaga hela zangu ni nini? Mayatima wenzangu.
Okay.
So ni mtu mwenye hana majivuno ya kusema okay mimi hey, nimepanda kiburi kwa hiyo kinzi niko big celebrity najua nijipande kiburi. Ana kituo cha mayatima chake mwenyewe. Mwisho wa mwaka anaendaka ana visit. Ana kituo cha yatima na masomo.
Fasi kwenye watu wa yatima wanaishi, na tena pia ana somo yake.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inspire na ukamweka number one favorite artist.
Hiyo ndio yenye ilini inspire sana. Yes, ndio yenye ilini inspire sana sana kuona mtu kama huyo hajiinue. Ni mtu kawaida sana, tena ni mtu mwenye haya sana. So ameni inspire to be Gina that I am today.
Okay, cool.
So yeah.
Lakini mahusiano ndo basi.
No, tushamalizana long time ago.
Long time ago.
Yeah, long, long time ago tumemalizana, but we just friends.
You still talk?
We talk. Hi, how you doing?
Great.
Good. On my birthday ananiita, me on his birthday I call him. So tena usisahau tunachangia birthday, so tunaitana kawaida.
Wow. I like it.
Sio kusema aseme watu wameachana ndo wamekuwa maadui, yani na maji wasikunywe, yani ukipita pa huyo jamaa huyo fulani hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, unaanza kutotoa.
I like that. Ndio.
Hapana. Kama mtu mumeachana naye kwenye njia, safari ya mapenzi imeisha, unasikia?
Makashkash.
Kama safari ya mapenzi imeisha, ndio imeisha, undugu unabaki.
Uendelee.
So maisha hayastopi kwa sababu safari ya mapenzi imeisha, ama ndo mimi na wewe tukue maadui.
Yeah. Gina Ahadi, ladies and gentlemen. Bado tuko naye kwenye AfroVibeRoom ya Vijana Power TV. And my name is Chidi, the director.
Yeah.
Gina Ahadi,
Yep.
what's new? Hili swali napenda nijue mwaka kesho tutegemee kitu gani? 2022 what's new?
What's new in 2022?
Yeah.
Well, like I said, there's a lot of stuff.
Oh yeah?
There's a lot of projects that has been planned for a very long time.
Oh yeah?
I just don't want to go deep on that simply because by the end of next week, I mean not end of the next week, the end of this month, you guys will see.
Right. Right. Right.
You guys will see what I'm talking about. You guys will start, okay, this is what she was meaning. Okay, you see, now we see why she was quiet or she was. I do things that I do because of what I do and because of who I am. But at the same time, I can't put my whole plan out there na sijapenda kuitoa.
Got it.
So it's bora I just keep quiet and let people to see it by themselves. But I can tell you it's a very, very big project.
And we can't wait. We always like youth like you who are pushing themselves forward and to show their talent, to show the world what God gave them.
Yeah.
So we can't wait. Tuko tayari kupokea unachoandaa.
Yeah.
Gina Ahadi. Hii ni Afro Vibe and my name is Chidi, the director.
But kitu kingine tu nimeweza nikasema tu hapo, I'll be going out of the country and I'll be going for a very long time.
Ooh.
Yeah. So, a very long time.
Kwa hiyo hatujui tunarudi lini.
Hatujui tunarudi lini, lakini tunajua tunaenda lini.
Au ndo tunaenda kuolewa.
Oh my God. Why everybody always thinking about that?
Kwa sababu unajua mtu akienda na akikwambia sina imani kama nitarudi, yani sijui nitarudi lini.
Eh?
Unakosha jua kuna bwana mkubwa huko labda amesha
So, na hapa. Sasa kama bwana mkubwa yuko hapa, unajuaje?
weka nyavu.
Anaweza kakua hapa, anaweza kakua sehemu yoyote ile.
Maana hapa wasichana ambao wako Marekani bwana, nyinyi tushafahamu. Nyinyi mnaenda Afrika tu ndo.
Yeah. Mbona mimi si ndo tour yangu ya kwanza naenda Afrika? Sio ndo tour yangu ya kwanza. This is not going to be my first time going out of the country.
So tunaenda kufanya nini kule?
Oh my God. Kwanza hata haujui kama ni Afrika, haujui kama ni wapi. Nasema tunaenda out of the country.
Oh, so huko out of the country, sijui kama ni Dubai, kama ni wapi. Business gani tunaenda kufanya?
So watu wote wanajua mimi ni model. So mimi napenda sana kutembea, na kingine kitu watu wanasema mimi na kiburi sana. Kiburi kwa kweli mimi naweza kusema mimi sio mtu wa kiburi. Mimi ni mtu wa watu. Unasikia? Kwenye watu wanapenda kusema mimi ni mtu wa kiburi kwa sababu wanapenda mimi nifanye vile vitu ambavyo wao wanataka mimi nifanye. So how is that possible?
It's impossible kwangu. So for example, unataka mimi nikuwe video vixen on your video. Hauna experience yoyote, haujawahi kutoa video yoyote, alafu unataka mimi nije tu mimi ndio nikutoe. Unapaswa kwanza ukaanza wewe mwenyewe. Unasikia? Kwa sababu watu wanaangalia, okay, Gina anaendaga kwenye video fulani. Niko wanaenda kwanza kwenye Insta wangu wa Instagram, wanaenda mambo nishagafanya nini na nini. Kameme iko na experience, unasikia?
Right.
So mimi nikikuletea kiburi kwa sababu mimi unataka mimi njoo nianzishe career yako ya muziki, it's not gonna work. Of course nitakupa attitude. And it's not about money. It's not about, unaweza kusema mimi nitakulipa 500, nitakulipa 1000 juu unianzie. Mimi sio mwimbaji. Naweza nikakuwa mwimbaji when I want to, because mimi nimeimba kanisani miaka maisha yangu yote. I can, but kwenye hii safari bado sijataka kuimba.
Okay.
So sijataka kuimba juu kila mtu musician, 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 blah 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 blah. Not yet. When I want, I will. But at the moment, I'm focusing on what I'm focusing on. And that is modeling.
Model.
Half my titles is like is the end this year.
Okay.
I'm having other ones coming up next year. So I have plans. Like my plans for 2022 is already set up.
Right.
It's set up, seriously. Mungu akipenda, I received a letter. Actually, I will send it to you. I received a letter of being to run for Miss Infinity International.
Be glad to get that. It's gonna be where?
It's gonna be here in the US, but it's Infinity and it's international.
Okay.
Infinity, sijui mimi naweza nikasema Infinity.
Hiyo Infinity hiyo sio company hiyo.
No, Infinity, kukuwa Miss Infinity kwenye Kiswahili, I don't know what I can say.
Yeah.
Let's Google it up. Kwa sababu Infinity inamaanisha vitu vingi.
What's that?
This is what they give me, so I don't know.
Oh, usio na mwisho. Yaani kitu ambacho hakina mwisho.
Yeah, so nitakuwa Miss Infinity kwa sababu tayari nimeshakuwa global. So nitakuwa Infinity International this time. Even though Miss Fashion Global is international too, but watu wengi inajulikana sana hapa Marekani. So hiyo Infinity ni title yenye haitaishaka.
Wow. Yeah.
Haitaishaka kwangu.
That's a big move.
Yeah.
That's a big move. I like that.
So hiyo letter nitaikusukumia nayo. And kuhusiana na vitu ambavyo vinasababisha mimi niende out of the country, I was supposed to be, maybe next week I was supposed to be in Dominican Republic. I have a very family of mine that, oh my God, I don't know how I can explain it. They just love me. They pray for me. And all the time they see me talking to them, I feel like with them I'm home. I feel like, because they are, first thing they always do is pray for me, even if they call me, because they like to say in Spanish, it's like, okay, mi amor, te quiero, yo estoy aquí por ti, te estoy diciendo a Dios que te ayude mucho, tu carrera, tu vida, unasikia.
Right. Hapo nimepotea kidogo.
So mambo kama hayo ni lugha zetu hizo nazo zingine.
Okay.
So ni watu ambao nilikuwa napanga nao ma projects kuhusu sehemu ya Dominican Republic, na nilikuwa natakiwa niende next, well, actually it was supposed to be this Thursday.
Wow.
This Thursday, but sikuweza kwenda because nilikuwa na taarifa mbaya ya msiba.
Okay.
So ikabidi ni cancel your trip.
Great.
Yeah, but when I come back, I will go next year.
Sounds good. And that's a big move.
Yeah.
Umeniambia kuhusiana na Infinity, sijui inaitwaje hiyo company.
Miss Infinity.
Yeah, Miss Infinity.
Yeah.
That's a big move. That's a big move. So congrats.
Thanks.
Ingawa hujatuambia kule unakokwenda utachukua muda gani, na unajua shabiki zako ni watu ambao wanakulove so much and you know that.
Yeah.
So ukiwa unaficha vitu sometimes wana get mad, wanasema mtu wetu anaenda, hatujui anarudi lini, hatujui anaenda kufanya nini.
Oh yeah.
So they don't know what to expect.
Well, that's why they have me on the social media. That's why they can, whatever I do something, I always post it. Whatever I'm doing, where I'm going, what I'm thinking, I always post it.
Right.
So if you have me on the social media, obviously you will know where I am. You will know what I'm doing at the moment. So you will know everything.
Right. So guys, keep in touch.
Yeah, just keep in touch, and because I just can't put my stuff out there like that because it's too risky.
Right. Oh, got that.
And then watu kama sisi ni kitu kidogo tu bado umeshamwaga, bado umeshaboronga.
Oh, yeah.
So ukikuwa na hiyo nani, how do I say this, ukikuwa na hiyo mshipa yenye ina hold lulimi, unakuwa naifupisha kidogo maneno maneno, ya unanyamaza tu, kwa sababu mwisho wa siku tu mtu mwenye ananyamaza kimya siku zote anakuwa tu ni mshindi.
Yeah. For real, for real.
Yeah.
So all right. Tulikuwa na Gina Ahadi kwenye Afro Vibe. Nafikiri umejifunza machache ama umeokota moja mbili tatu kutoka kwa Gina. I know ulikuwa umemiss kinoma noma. But tumekata kiu. Here she is.
Yeah.
Na mmetuambia kwamba atakuja na mambo kibao next year. So you guys, as always, stay tuned, stay ready.
Yeah. Yeah, just stay chill.
Good things are coming.
Yeah, people need to stay safe out there, because our generation is dying.
Right.
Like, so seriously, our generation is dying.
How?
Every day you will hear a young person is gone.
Oh, that's a fact.
So yeah, every people need to you need to take serious precautions of what you're doing.
That's true. Yeah. So
Like, take serious of your life, take serious some of somebody's life next to you, because yeah, young generation is dying like crazy.
this is tough. It's dying. People are dying every week, man. I get the message, a young person, man, what's really going on?
Every week, every day, a young person is dying.
Young people, watch out, man.
Exactly? So you're not taking responsibility.
Watch out.
You're not taking precautions of your own action. Just like stay focused. Unaona mimi na kingine kitu kukuwa na tena na Mungu inakuwa inasaidia sana.
For real, God is everything.
Unaona mimi nikitaka kwenda sehemu, nikitaka tu kwenda tu sehemu yoyote yenye mimi najua nitakuwa na matatizo, mwili wangu kabisa unakatalaka.
He's our protector. For real. That's Holy Spirit. Hii ni Afro Vibe, and my name is Chidi, the director.
So kama hauna Mungu mwenye iko nakuambia things ahead of time,
Yeah, talk to the youth. I think this is good. Yeah.
it's telling you ahead of time, it's waste of time, because I could have died a long time ago. But I always have that thing that always tell me, okay, this is not time to move. This is not time to go anywhere. Stay in inside. Na kingine kitu watu wanakuwa wanashangaa sana on my birthday. I don't ever celebrate my birthday. Mimi nimezaliwa siku ya Mungu.
Oh, Sunday.
Yeah, unasikia, nimezaliwa siku ya Mungu. Na on my birthday, I always sleep because that's the time I need to thank God. Nimepitisha siku 365 days.
That's a lot.
Unasikia? That's a lot of days.
Lot.
So nakoka nalala, I'm connecting with my God at that time. Tena nimezaliwa Sunday, tena Sunday ni siku ya kumshukuru Mungu, Mungu apewe sifa, sifa zake zimrudilie. So pahali ya kukuwa somewhere throwing party, doing this, doing that, mi nakoka mina prefer on my birthday to sleep, because mwaile hawezi jua watu wanakuwa wanadie on their birthday. Really, wanaenda out tu maluyenge fulani fulani, wameenda wameruka kula, ajali poof. Unaona? So ukikuwa na Mungu wako mwenye anakuwa anakuambia vitu vyako ahead of time, it's very important. And the way you can be with that is to pray. Unasikia? Pray, go in your room, kneel down, ask your God to lead you, to guide you, whatever the situation it is. Everybody is not the same. Si hatujatoka yulu mbinguni tukaanguka chini poof. Hatuko watakatifu. But sometimes as a teenager, as young adults, you need God. Seriously. You need God. You may not, I don't need it, but sometimes you do.
All the times you do, you should have it all the time.
For real, for real.
For me. Kwa sababu watu wanasema wanapenda, njoo wazungu wanasema don't judge a book by its cover. Unaweza ukanijudge mimi, wanasema oh Gina hivi na hivi na hivi, but haujui mimi mahusiano yangu mimi na Mungu wangu ikoje. Haujui mahusiano yangu mimi na Mungu yanaweza kuwa hata mazuri kuliko wewe unaenda kuhubiri kwa milango ya watu.
Lakini anayehubiri na yeye anafanya kitu kizuri pia. Cha muhimu moyo uwe safi tu.
Unaweza ukahubiri ili moyo wako tu uwe safi tu, ndio kenye kinahitajika.
Na wewe pia usiache kutangazia watu injili kama hivi unavyofanya, na I see it's a good thing. You know?
Yeah, mimi napenda sana kuongelea ile because unakuja kutana young adult wako nakufa kwa sababu ya ile kutokujua that sometimes you need to pray yourself.
That's right.
Pray yourself without anybody. Usimwite mamako, usimwite mjomba, mimi nataomba. No, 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 no. Pray yourself. Know where you stand. Know where you stand, because when you know where you stand is the most important things anybody can ever had.
Like that.
Yeah.
Well, this is the most powerful message I've ever heard from Gina.
Yeah.
For real, guys, you have to be careful.
Careful a lot, a lot.
Careful.
Because you still have brothers, young brothers and sisters, they are looking at you.
For real.
So protect them as much as you can protect yourself for them.
Because,
Yeah.
always tukienda mwisho wa mwaka, waga panatokea a lot of shit stuff.
A lot of stuff, yeah.
Excuse me. A lot of bad stuff. Waga anatokea. So, guys, we need to be very serious. Kwa sababu katika hii sehemu tunayoishi Marekani, vijana wengi wamepotea. Wengi.
Sana, sana.
Yaani ukiamka unasikia wamepotea. Huyu amekufa, sijui maji, amedumbukia kwenye maji, huyu sijui amepigwa risasi, huyu sijui ameokotwa tu amefariki, huyu sijui nani.
Ajali, sijui nini.
Man, what?
Yaani ni vijana tu everywhere.
Something is wrong.
Something is wrong. Ndio maana mnasema kama haumwombe Mungu wako ile kitu itakuja itakubeba, itakubeba.
For real. Guys, watch out.
So you be careful.
Mungu bado anatupenda.
Yeah.
Wanasemaga usione unafanya mambo ya ovyo ovyo labda Mungu anakuchukia. No, no. He still love you.
No, no. Yeah, Jesus loves you. Jesus loves everybody.
Jesus is good.
It doesn't matter you black, you blue, you white, you gray, you red.
You ready?
Jesus loves the same.
For real.
The same.
Man. Wanasema ukimkosea baba yako haimaanishi wewe sio mtoto wake.
Ehe, haijamaanisha.
Wewe bado mtoto wake tu, unaweza ukaenda akakupokea tena. So this is the time, guys, it's the time.
Muda wote is the same thing with God. Yeah. Yeah.
Nafikiri Gina ametupatia maneno yenye nguvu, yenye busara pia. Na kama ulivyosikia mwanzo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana plans zake pia. Cha muhimu tu endelea kusupport vijana na kazi ambayo tunazozifanya. Ameshatuambia kwamba mwaka kesho kuna kuja mambo makubwa.
Sana.
Hakupenda kuweka kuambia kila kitu sasa hivi, aliona keep kwanza.
Yeah, ni kipu kwanza kwa sababu bado kinapikwa.
Kwa sababu bado kinapikwa.
Kikiiva.
Kiiva utaenjoy.
Yeah. Kikiiva utatoa na ndakuwa nawajulisha muda wote, ndakupa tu na wewe kwa sababu najua habari kikufikia imefikia mafans zangu.
For real, for real.
Mafans zangu akifikia habari imekufikia wewe. So, yeah.
For real. So guys, keep in touch. Gina Ahadi anapatikana Instagram, Gina underscore Ahadi.
Underscore Ahadi.
Utakuwa umempata, follow.
Yeah.
Na sisi pia tunapatikana kwa Vijana Power TV, Vijana Power, Youth Power, all of that.
Na Power TV.
So ukienda ku click Instagram utatunasa pale, au sio?
Yeah, utatunasa kabisa.
Support you guys.
Yep, that's it.
Alright guys, this is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV. Ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. My name is Chidi, the director. Na nilikuwa na nani tena?
Gina Ahadi.
Gina Ahadi, the beautiful queen, yeah, Miss Fashion Global.
Yeah, of course.
Bila kusahau nyuma ya kamera tuko na mtu mzima Ezra Prince. You already know.
Mfalo, man.
Mfollow man, Ezra Prince.
He got good stuff.
Ukiona tunaonekana onekana klipu zinacheza, jua kuna mtu yuko nyuma kule anasawazisha mambo.
Yep, ndo huyo kabisa anasababisha kila kitu kiende fresh.
Ezra Prince.
Yeah.
See you my boy.
Ciao.
Ciao. Gina Ahadi.
Yeah.
I'm glad to see you.
Thank you, thank you. I'm glad to see you guys too.
So
It's been a while.
hii ni Afro Vibe and my name is Chidi, the director.
Power.